Okay, tupo na shabiki wa Young Africans MZEE wa UTOPOLO, na leo tunakuja kushuhudia mechi kubwa kabisa kati ya Young Africans pamoja na Azam FC hapa viunga vya Azam Complex, na nipo na shabiki wa Young Africans ambaye leo wanaenda kucheza mechi yao ya tisa. Katika mechi ya tisa hajaruhusu goli hata moja na pia hawajafungwa mechi hata moja. Kwako wewe kama shabiki wa Young Africans unaizungumziaje game ya leo dhidi ya Azam FC ambaye ni timu ambayo ipo vizuri sasa hivi, ipo nafasi ya 4 kama sikosei? Kwako wewe kama shabiki wa Young Africans unaizungumzia mechi ya leo?
Kwanza kwenye swala la kusema wanasema timu kubwa Azam. Kwanza kwenye swala hilo waandishi wa habari ondoeni. Ondoeni kabisa. Mimi Tanzania hii sina timu kubwa. Mimi ni mkubwa peke yangu katika Tanzania hii. Na kuzungumzia umesema timu ya nne. Mimi ni napepea kule jua sasa hivi, napigwa na upepo, napigwa na kifurufumbi, napigwa na jua mimi. Napigwa na baridi mpaka naomba na makoti. Yani hapa kilichobakia kwenda kuomba kombe la Golden Leaf tu TFF pale. Kwa hiyo mkurungwa, mimi Tanzania hii sina wakubwa. Mimi ndo mkubwa peke yangu. Wote wananiogopa mimi. Na ili uonekane ni mkubwa na unaogopeka, angalia kwanza baada ya dakika 90. Ukiingia mitandaoni nini kilicho kijijili? Yani kama mfuatiliaji sana sasa hivi Yanga ikimkunguta mtu utasikia anabweka, anasema anataka kuhama Tanzania. Kwa mfano mtoto wa Mudi sasa hivi anabweka nchi zima hii, anasema anataka kuhama Tanzania. Wewe wanatusumbua sana kutuhamisha baadhi ya viwanja. Tumekwenda Arusha mtu kafa, yule mtoto alikuwa anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi katupeleka Zanzibar, tumemkunguta naye kashaanza kulalamika. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ukubwa wangu mimi sasa hivi nimeota ambao wote sasa hivi naona ni vitoto vitoto vidogo vidogo tu. Kwa hiyo sasa leo kwenye mchezo huu baina yangu na mimi na hawa wafunga madishi, naweza nikasema mechi imeisha, kwa sababu kila alojaribu kubipu mziki huu anapigiwa tena, anapigiwa pila winome mpaka yeye mwenyewe anataka kurusha ngumi. Na hizi ukifuatilia kwenye mchezo ambao tumeucheza juzi pale Zanzibar dhidi ya wale Black Star waliokuwa wanapiga kelele kwenye msimamo wa ligi na pointi zao za kupepea, Uchebe kapigiwa pila winome na pila Gamondi, unaambia mpaka amechema.
Mechi ilikuwa ni ngumu sana, mmeshinda lakini kwa mbinde yani.
Nimesema hivi, kapigiwa pira winome Uchebe mpaka anataka kurusha ngumi kwa Gamondi. Nahisi kama mfuatiliaji kwenye vyombo vya Azam wenyewe umeona mbashara. Pira Gamondi unaambia kampigia Uchebe mpaka Uchebe akakasirika, nitakurusha ngumi uwanjani pale. Oh, Gamondi akasema mimi siwezi kurusha ngumi, mimi nataka tuonyeshane umwamba. Wote tunaupaa, twende tukaonyeshana kwenye pichi. Watoto wale walitumia ule, wao washawahi kuona rafu 200 duniani wote, rafu 200, wale Black Star wamecheza rafu 200. Kadi za njano zimetoka 100 juzi pale. Kwa hiyo wale wamecheza mpira rafu, wametumia minguvu. Yaani wao walichokiangalia kwamba hawataki kushuka kwenye msimamo wa ligi, lakini sasa unapokataa kushuka kwenye msimamo wa ligi, angalia point ulizokuwa nazo. Huyu mtu unaocheza naye unamzidi ngapi? Wewe unanizidi pointi moja afu unabweka kwenye msimamo wa ligi unasema huwezi kushuka. Haya, muulizeni, tulimwambia piga sefi za mwisho mwisho kabla hujakutana na Kurungwa. Baba kakataa kupiga kwenye sefi kwenye msimamo wa ligi. Muulize sasa hivi msimamo wa ligi anauangalia tu. Kwa hiyo sasa hivi msimamo wa ligi tunao sisi vidume na tunatamba nao mjini. Kwa hiyo huyu mfunga madishi Azam FC nimemsikiliza Ibwe jana na ametupa onyo kama alivyotupa Masanja kule, msemaji wa Black Star. Black Star alituambia tunavyoenda Zanzibar tusiende na matokeo mfukoni, nikamwambia mfukoni bado unakuja nao mkononi unakufa wewe baba Jafa kule. Kwa hiyo huyu Ibwe Hashimu msemaji wa Azam FC wa lambalamba funga madishi, namwambia matokeo tunao mkononi, Azam FC anakufa. Katika mechi nne nilizokutana nazo za mwisho, Azam FC kapasuka mechi tatu, moja kanifunga. Sasa leo nakwenda 2024-25 uwanja huu wa Chamazi tuna bahati nao. 2023-24 ulikuwa una bahati kwa Yanga, kila mtu wengi tu wamepasuka 5-5 hapa, lakini tangia mpaka watu wanakimbia. Sasa 2024-25 tangia nianze goli 2 1 2 1, lakini hizo bado watu wanabweka. Sasa tunakuja kwenye uwanja huu Azam FC, uwanja wake huu huu, akija kichwa kichwa bila kutuheshimu sisi wapinzani, yani akija kichwa kichwa baba sisi akashangaa mnara mwingine, ila akija kwa kucheza kwa tahadhari kwamba anakuja kama Black, akija kwa tahadhari tatu, ila akija kiwaluwalu tano. Maana kumsimamishiaga mnara mtu sisi waga hatuchelewi. Kwanza sisi tunamkunguta mtu kulingana na maneno yake anayoyatoa. Nimemsikia yule Ibwe ya simu jana anabweka. Sasa mara kwenye mechi nne zote zile alizopita amebweka mechi moja tu ameshinda. Lakini katika mechi tatu zote kapasuka. Sasa mechi hii Azam FC najua anakuja kuungwa mkono na shoga yake. Shoga yake hawezi kuja kukosekana kuja kumunga. Maana Azam FC na wale wafunga madishi nani wale watoto wa Mudi. Shamba la Mwanaeli mbuza Mwanaeli, pipa na mfuniko wale. Sasa najua watakuja kumunga mkono. Sasa tumeona jana papatu papatu kule wapi kule Kigoma kule.
Bila refari jana mtoto wa Mudi alikuwa anashona kijola kule, kwa sababu zimeongezwa dakika 6, refari anazo 4 za kwake. Yaani
Nasikia timu zote ambazo zina nembo ya GSM hapa, yani kwamba zinawamkamia sana Simba. Hii ipo vipi?
Kwani wanaposema watoto wa Mudi timu zote zenye nembo za GSM zinaikamia, wanawakamia. Kwani wale nani wale Singida Black Star, kwani wamedhaminiwa na nani? Tena wale ndio yupo kabisa mwanachama wa Yanga Mwigulu yupo mle. Lakini unaona mechi yenyewe mashahidi pale. Alafu kuna wapuuzi anakuja anasema kwamba Black Star tawi la Yanga. Sasa ukiangalia ile mechi tuliocheza juzi kule, unaweza ukasema tawi letu lile. Angalia ule mpira mwenyewe lafu 200 washawahi kuona lafu 200. Kadi 100 zimetoka pale.
Basha likutoka.
Na basha likutoke wapi kaka? Mtu amezidiwa. Eh bwana, watu huku kwanza ukileta ubisi waga zinapigwa zile long rangers. Ukija kwenye mechi ya tarehe 19, juhudi binafsi za Clatous Mwamba Lusaka Chami imepigwa long rangers. Long rangers moja tu. Unaambiwa kadaivu yule panzia lao yule Kamala yule. Kairudisha ndani. Ah bwana wewe lile panzia bwana Spider toke wapi bwana lile panzia lile. Nimemkunguta ile long rangers ya Chama ile. Kabla hivi kafata kaitemea ndani. Imemkuta Msondo kampa afisa kuchomekea Max Nzengeli. Ikamkuta Max Nzengeli, Max Nzengeli yeye na Kijili ndani na mpira. Kwa hiyo jinsi gani mtu anapigiwa mpira uinome mpaka mwenyewe anazidi anakwenda kujikanda mwenyewe. Kwa hiyo sisi timu zote ambazo zinadhaminiwa na GSM, GSM yupo kama mdhamini timu zingine. Kwa hiyo ni mtoto wa Mudi ambaye anasema kwamba Yanga na uhakika kubeba katika timu 8 zinazodhaminiwa na GSM. Mtoto wa Mudi amedhaminiwa na GSM. Kamdhaminiwa kafa mechi ngapi? Kafa mechi 4 tena na goli kama zote, mechi 4 goli 9 huko duniani kwa tushawahi kuona. Na ndio maana sio wenyewe mpaka kwenye dabi tushatoa, kwenye dabi sasa hivi hatumo. Mtoto Mudi sasa tunavyoenda kucheza naye kama tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji, utofauti Dodoma Jiji leo changamka basi.
Sema leo mnashinda goli ngapi?
Babu, naongea na waandishi wa habari hapa. Babu na wewe nikianzaga kuongea na waandishi wa habari tunanipigia. Haya leo kuna mambo gani tena babu? Leo nakuja nipo Chamazi nakuja kucheza na funga madishi. Wanabweka sana. Leo ngapi sasa? Tatu ngapi? 3 bila. Sasa tunakuja kumpigia pia Winome. Na mwenyewe tunampigia mpaka hame nchi hii. Sawa babu, haina shida. Mtu wangu mkuu. Babu kashaniambia goli 3. Yaani mimi waga siongei mimi. Babu waga ananitabiria. Tayari goli 3. Kwa hiyo Azam FC aka mfunga madishi. Pia Gamondi pia Argentina, hata Mungu hata Mangati pointi 3 anazidondosha uwanja wa kake na anamwambia humo humo, mtoto kautaka, mtoto huyo mtoto lazima afe. Anatokaje kwanza? Kwa mfano tunamkunguta naye ahame. Katika timu 4 za mwisho mwisho ambazo nimekutana nazo, timu zote zilizodundwa dundwa na Yanga zimetangaza kutaka kuhama. Toto la Mudi imetangaza kuhama, JKT anatangaza kuhama, nani yule Kosa anataka kuhama, nani Black Star anataka kuhama. Sasa nitakuwa ni mkungute na huyu mfunga madishi, naye ni mkungute naye atake kuhama. Uzuri wa Azam mpira ukikushinda kwa wale wachezaji, kuna kazi 2 ama 3 za kwenda kufanya. Aidha kubebeshe delu ukauze juisi, ama ukachukua spana ukafunge madishi mtaani. Hiyo ndo kazi ya Azam. Na yule Ibwe kuongelea klabu ambayo haina kombe lolote, huo sawa na uchawa. Timu yenyewe kwenye mechi za kimataifa ipo kama mbio za mwenge. Mechi ya kwanza, pili, ya tatu inaishia Ruvuma, inaishia rudi da. Kwa hiyo sasa niwaambie Ibwe, na kwenda kutoka saa 12 mpaka saa 2 na kwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Aidha nimbebeshe dela kauze juisi, usemaji umemshinda, ama aenda akafunge madishi mtaani. Mimi mkurungwa kwenye msimamo wa ligi sitoki tena. Mtoto wa Mudi anashindana na mimi lakini hatoshinda. Tunasema kila mtu ashinde mechi zake, tuone nani mpaka mwisho nani atashinda.
Poa, asante.
Eh bwana, tukutane ili choto apitagi. Ukipita sisi tunakudunda. Mtoto kautaka.
Mtoto kautaka wewe namba.